Karibu Tuzo Online.
Simba wametoa mfano wa vitu ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye klabu. Ya mimi sitaki kukaa kwenye hoja basi jipya au la mtumba. Lakini mimi hoja yangu ni basi limeletwa. Tanzania raha.
Tanzania?
Nchi ya ahadi. Nchi takatifu. Nchi yenye kila kitu ambacho unaweza ukakipata na ukafurahia. Na ndio maana leo niko ndani ya uzio wa Kizalendo.
Vijana wamekufurahisha.
Vibaya mno. Vibaya mno, vibaya mno.
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh.
Habari zaidi?
Salama.
Upo na Fabi leo? Ha?
Kuna bigi.
Mtu bingwa kabisa. Ha?
Wa misimu yote.
Wa misimu yote. Amejipata.
Dosa, kuna vingi sana vya kuzungumza. Wana Simba wamezungumzwa sana, basi lao hatimaye limefika, lakini limefika pia linasemwa. Vijana wamefika fainali, kwa bahati mbaya wameshindwa kurejea na kombe, lakini wameandika historia. Una neno gani la kuambia vijana?
Serengeti Boys under 17s.
Na wengi pale wana miaka 14, 15.
Acha hadi Mbegu.
Mbegu 15. Urefu usikuchanganye urefu.
Na sura pia isinichanganye.
Si unamwona Fabi huyo? Miaka 14.
Bwana, niwapongeze sana vijana. Kazi kubwa sana wamefanya. Kazi walioifanya sio rahisi kuizungumza na sio rahisi kuipata. Binafsi siwadai chochote under 17.
Huna cha kuwadai
chochote under 17. Yaani kila kitu alichokifanya kwangu kilikuwa ni sahihi kwa 100%. Tulichokitafuta tumekipata. Na tuwe wa kweli kama Watanzania. Hakuna Mtanzania wala mchezaji wa Taifa Stars yoyote aliyetarajia kwamba vijana wa under 17 tutafika pale. Tumefika pale kama zawadi. Tumefika pale kama ari ya upambanaji wa vijana wa under 17. Mimi niseme vijana wameandika historia kama taifa, vijana wameandika historia kama nchi. Yapo maneno mengi yanazungumzwa, lakini mimi naamini kitu tulichokipata, nikimaanisha mshindi wa pili, ni sahihi kuliko sisi tungechukua lile kombe.
Yaani kuwa washindi wa pili ni sahihi kuliko kubeba kombe.
Yes. Kwa sababu kwenye maendeleo ya jambo ni hatua. Tumekaa zaidi ya miaka 100 bila kufika hatua ya finali. For the first time tumeingia finali. Kulikuwa na haja ya kuchukua kombe?
Ndio, kama kombe lipo na unaweza kubeba, kwa nini usibebe?
Tukisema kulikuwa na haja ya kuchukua kombe, ina maana tutawakosoa vijana, tutawavunjia heshima vijana. Na vijana wamekwenda kutengeneza heshima ambayo senior timu wameshindwa.
Ah, okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kile ambacho tumekipata tulizike nacho.
Kimetutosha.
Tusitamani zaidi ya hapo.
Yaani tukiendelea kudai kombe yes.
Tutaanza kusema, Wewe hata nasi umechezaje hapa?
Wewe Chole umechezaje?
Chole ulichezaje?
Sijui umeelewa vizuri. Na tutaendelea kuwatia pressure kana kwamba watashindwa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya World Cup under 17.
Kwa hiyo sisi twende kwenye kuwapongeza kwamba asante.
Tusimame hapa hapa. Walichokifanya kina Yahya Mbegu, walichokifanya kina Atanas Dismas, walichokifanya yule goalkeeper, hakuna mchezaji wa Taifa Stars amewahi kukifanya. Tuwe wa kweli. Wamepita watu wengi, kina Mohamed Hussein Machinga wamepita. Lakini walichokifanya wale vijana, kwangu mimi hakuna zawadi kubwa waliotupa kama sisi kutupeleka fainali kwenye yale mashindano. Lakini wameendelea kutoa salamu kwa timu ya senior team. Wameendelea kutoa salamu. Na mimi niwapongeze waliotoa rai wote kuwachukua senior team kwenda kuwapeleka kule Morocco. Wamekwenda kuwafundisha kwamba angalieni vijana walivyofanya. Lakini under 17 wamekwenda kuwafundisha senior team ni namna gani wanaweza wakashinda kwenye mechi ambazo wao wanahitajika kushinda. Ni namna gani wao wanapaswa kupambana kwenda kuhakikisha senior team inakwenda kufanya vizuri kwa mashindano ya AFCON 27.
Ambayo tutakuwa nyumbani.
Tuzo M15. Kama kuna jambo linahitajika kufanyika kwa vijana lifanyike kipindi hiki, wala tusiwe wanafiki.
Kabla hatujaenda Qatar.
Kabla hatujaenda Katari, kama kuna zawadi tunapaswa kuwapa wale vijana tuwape kipindi hiki kabla ya kwenda Katari. Vijana wamevunja mwiko. Vijana wamekwenda kutengeneza jambo ambalo pengine litokakaa nalo miaka 100 mbele. Mimi nisiwe mnafiki. Timu yetu ya senior timu inakwenda kucheza mashindano ya AFCON. Lakini ukiangalia on paper huioni nafasi wa kufika finali
kama ambavyo vijana wamefanya.
Kama ambavyo vijana wamefanya. Kwa hiyo kama Watanzania tunapaswa na tuna haja ya kuungana pamoja kwenda kuwalaiki vijana wakiingia katika nchi ya Tanzania. Watu wameleta basi.
Picha nyingi zinaonesha.
Mmewasema sana Dossa. Hatimaye mzigo upo mjini.
Picha ya tairi iko hivi. Mara huyu kaposti picha hii.
Yanga na Simba hawajawahi kukaa sehemu moja wakaelewana. Swala la basi ni swala ambalo sisi tulilipigia kelele muda mrefu sana. Mimi niwapongeze.
Kina Jayrutty au Simba?
Niwapongeze wote. Unajua ni bora kupata kitu kuliko kukosa kitu kabisa. Simba wametoa mfano wa vitu ambavyo vinahitajika kuwepo kwenye klabu. Ya mimi sitaki kukaa kwenye hoja basi jipya au la mtumba. Lakini mimi hoja yangu ni basi limeletwa.
Muhimu limefika.
Yaani hiyo mimi hapo ndo ninaposimama.
Eneo la tukio bandarini.
Kwa hiyo kama ni rahisi na sisi tulete IRIZAR. Linaitwa IRIZAR au? Tulete.
Iliwepo mjini.
Kama ni rahisi na wao cost walete used.
ambalo ni Kama ni rahisi.
Kama ni rahisi.
Nilipita sehemu nikaambia bwana limefika, lakini limefika tu limefikia gereji, kumbe used.
Kama ni rahisi.
Ndugu yako ambaye huwa hutaki nimtaje.
Ah, bwana unatabu wewe. Kasema limefika used, limefikia gereji.
Ndugu yako akasema limefika tu pale.
Honest kabisa, hatua ambayo wameifanya Jayrutty ni kubwa. Mambo ambayo wanawafanya Simba ni makubwa. Kuna haja ya kuwapongeza na kuna haja ya kuendelea kuwapigia kelele ili watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni ngumu sana klabu kama Simba kumiliki basi kama lile, na ni ngumu sana mtu kama Jayrutty ndani ya mwaka mmoja amekuja kuleta kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kuwapongeza na naendelea kuwakumbusha kwamba kuna vitu vingi vinahitajika kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Lakini kwa kuwa basi limefika, basi tuendelee kuwapongeza na endelee kuwaomba kwenye mambo mengine huenda yakaja mbele ya safari.
Wewe unaambiwa ushuru tu wa basi milioni 200 ili litoke bandarini.
Ushuru milioni 200. Unaweka nyasi uwanjani.
Kwamba milioni 200 zinaweza kutumika pale.
Nyasi.
Mshaandaa mazingira ya kwanza kujenga uwanja.
Nyasi, nimezungumzia nyasi.
Si ndio mnakuwa mshaandaa mazingira? Mkaweka na nyasi.
Unafiki. Sisi tena sio wao.
Sasa wao si nyasi wanazo kule Bunju waisha.
Mbona Fabi kama hujafurahi hilo basi?
Hapana.
Shingo upande.
Nimefurahia maendeleo yao.
Nimefurahia maendeleo yao. Mimi najua Simba na Yanga waje kuelewana. Mimi najua.
Una maana gani?
Hatuje kusifiana, mimi najua. Yaani unahitajika uwe mzalendo kweli kweli.
Mbona wewe ni Yanga naona
Na unahitajika kujitoa muhanga kweli kweli kumsifia adui yako. Kumsifia mpinzani wako.
Kwa hiyo umejitoa muhanga.
Asiseme mimi, nazungumzia kwa niaba ya mtu. Hatari sana.
Hivi Dossa, umewahi kupiga picha wao wanapita na IRIZAR mjini alafu nyinyi mna basi lenu labda kwenye dabi?
Yaani
au nyinyi mnaenda na Costa?
Tuzo. Kitu ambacho mimi kama mshabiki wa Yanga kwa hivi sasa sitaki kukiomba ni kuomba Simba kuchukua ubingwa msimu huu. Fikirisha akili. Simba wameingiza basi, si ndio? Kupitia Jayrutty.
Alafu Simba msimu huu achukue ubingwa.
Hapo kwenye paredi inaongoza Irizar.
Sababu lile basi kile ukiliangalia unajua kabisa unaona Madrid watupu. Na kama ikitokea ndo Simba akachukua ubingwa alafu Simba mwenyewe kwa akili zake atavaa jezi nyeupe akajifanisha na Madrid, unajua.
Hapo watakuwa wanaonekana ni kitu kimoja.
Tusiombe. Mimi nishaambia watu wa Yanga wenzangu, kitu ambacho tupaswi kukiomba hivi sasa ni kumwombea Simba achukue ubingwa msimu huu. Na Irizar hii tutasumbuana, tutatukanwa sisi. Lakini kwa kuwa dua ya kuku impati mwewe, ngoja tuone mwisho wa msimu.
Kwa nyinyi ni kuku au mwewe?
Mimi nimesema dua la kuku alimpati mwewe.
Ila nyinyi mnaombea wakose ubingwa.
Mimi nawaombea kwa ubingwa.
Ambao nyinyi ni wana Yanga.
Mimi
Na wahenga wanasema dua la kuku alimpati mwewe.
Tuzo, mbona unataka kuniweka ili unikamate hapo?
Anyi si ndo mnayeombea dua?
Mimi.
Wewe ambaye ni mwana Yanga unaombea Simba wakose ubingwa.
Yes. Yes. Yes.
Na unaambiwa na Yanga wenzako pia waombee.
Yes.
Na umesema dua la kuku alimpati mwewe.
Fabu, unataka kusemaje?
Bado nisikie unavyojibu hapo. Dua ya kuku?
Nimesema dua la kuku alimpati mwewe.
Ndio kwa dua yako.
Wewe umeelewaje hapo Fabu?
Wewe umeombea dua.
Mimi naomba kitu.
Wanachama wenzako
Sio wanachama wenzangu, nimesema wenzangu wa Yanga, sio wanachama wenzangu wa Yanga.
Kwa sababu wewe sio mwanachama.
Kwa hiyo na Fabi, wewe una majibu kweli kweli. La sivyo unaweza ukajibu kitu kesho ukapita mtaani ukapigwa mawe.
Atakuwa anataka ushahidi. Mambo kwa ushahidi.
Niwapongeze, ni hatua kubwa waliofikia na hakuna haja zaidi ya kusema kwamba kitu kizuri kinaigwa. Yes, kama kuna timu na wewe nataka kuleta basi kubwa kama lile, nao wafanye hivyo, kwa sababu hata Simba mimi naamini kuna klabu hapa Tanzania wamewaiga wakaona jambo zuri, wakaona nao walete. Kwa hiyo mimi nasema timu yangu ya nyumbani hususan Coast, na wao kama wana nafasi ya kuiga waige mambo mazuri ya kuleta basi kubwa kama lile.
Timu yako ya moyoni nayo?
Ya maisha yako.
Timu yangu ya maisha.
Au unaikataa?
Utamani iige nayo.
Au utamani kuiona Irizar inatoa pale Jangwani?
Naona shida yake. Kitu kizuri huigwa. Yes, kitu kizuri. Ukiona mtu ameigwa basi ana kitu kizuri.
Kwa unatamani na wewe.
Nimesema hivi, wa kwanza si Azam. Wa pili si Simba. Nikasema hivi na timu yangu ya nyumbani Coastal Union, kama na wao wanaweza kuiga kitu kizuri waige.
Tukaongezea na timu yako ya moyoni unawaambiaje?
Timu ya maisha yako.
Timu ya maisha yangu ya moyoni.
Sababu hiyo hata ikicheza na Coast bado unaishangilia hiyo.
Hapo nikijibu hapo nataka kukuta kama dadangu Priska.
Lakini wewe na yeye si yenu mmoja na Priska.
Mimi na Priska sifahamiani naye. Ila nimependa ujasiri wake wa kukumbusha viongozi. Sifahamiani naye.
Kwa swala Irizar na wewe?
Kama kuiga tutawaiga Azam.
Sio.
Kama kuiga tutawaiga Azam. Kwa sababu hata Simba mwenyewe kamuiga Azam.
Linakuwa la njano sasa pale linapita Jangwani. Kwenye uwanja wenu mpya pale ukiwa umeanza kujengwa.
Kwenye flyover pale.
Tuombe Mungu uwanja ujengwe kwanza.
Na wewe unakuwa na siti yako pale unadandia mara moja moja Irizar.
Hawatakukataa pia.
Mimi hawezi kunikataa.
Hawatakupiga ngumi tena.
Mimi katika watu ambao wanampenda watu wa Yanga ni mimi. Na wala usijidanganye kwamba mimi niko na umbali, mimi niko na ukaribu kimoyo na kiakili.
Wanarudi leo, utakuwepo bila shaka kuwapokea.
Namuomba sana Mwenyezi Mungu anipe afya na umri sana. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza leo saa 2 asubuhi kuwa pale uwanja Mwalimu Nyerere.
Wasubiri mpaka watakavyofika.
Tuzo, vijana hawa wamekwenda kutuheshimisha. Vijana hawa kupitia under 17 wamekwenda kutuwakilisha kuwa ni timu ambayo imekwenda kutoa mchezaji bora wa mashindano.
Musa Chole.
Hatari.
Kiungo huyo.
Yaani Musa Chole kanifanya jana nimelia nikikumbuka zile enzi zangu. Atuza unacheka nikifika hapo. Unajua watu nilosoma nao wanajua. Kipindi hicho mimi hakuwa ananiita Michael Carrick namna mpira ninavyofanya.
Chole huyo.
Ushatuona wote kina Fabi sasa hapa.
Sio kina Fabi. Yaani Chole kama ukishindwa kumlinganisha na mimi mpeleke kwa kina Iniesta. Haki ya Mungu vile. Chole kama ukishindwa kumfananisha na kina Faisal, mpeleke kwa kina Xavi.
Ndio level yake ipo. Sogea kwa kidogo.
Kuna mwanaume mmoja kati ya uwanja kwa anaitwa Dismas Atanas. Kila nikimwangalia nasema Tanzania tumepata Faisal mpya.
Miaka 14 hiyo.
Miaka 14 hiyo. Kila nikimwangalia Atanas Dismas nasema Tanzania tuna haja ya kujivunia Faisal mwingine. Fabi mimi mpira najua. Najua yule pale ni mvunja kuni. Lakini Atanasi ni hazina ya nchi.
Unajua mvunja kuni?
Wavunja kuni mimi nawajua.
Kama nani?
Usiache nikawataja hapa.
Kama nani mfano?
Lakini wizara pamoja na TFF wana kazi kubwa ya kuhakikisha hawa vijana wanawalinda. Yaani wa kuhakikisha hawa vijana miaka miwili mbele wanakwenda kutupatia sisi senior team bila kutafuta vipaji kutoka nje ya nchi. Kama tunavyojivunia kuwa na Minerals aina tofauti, basi na mimi niseme leo tuna wachezaji wa aina tofauti wa kariba tofauti ambao kama taifa tunapaswa kuwalinda na kuwaheshimu sana kuelekea mashindano yanayokuja.